Sasa naomba niwahoji wanaoafiki kwamba adhabu zilizopendekezwa na mtoa hoja na kamati ya maadili, haki na madaraka ya Bunge kwamba sasa zipite, waseme ndio.
Ndio.
Wasioafiki waseme sio. Bunge lote limeafiki kabisa adhabu hizi. Na adhabu hizi zilizotolewa kwa kweli ni minimal, ni ndogo sana. Huo ndio ukweli kwa makosa ni ndogo sana, kwa sababu ni mikutano miwili, na mikutano hiyo miwili manake na huu unahesabika, manake yani actually wanakosa mkutano mmoja tu unaokuja. Ndio maana yani ni tunazitoa, ni wenzetu, ni ndugu zetu, tunasikitika, ni ndogo. Mnajua kwamba kanuni zetu zinaruhusu kutoa mikutano mitatu ambayo ingekosa hata mkutano wa budget ungeweza kukosa, ambao ni mrefu, lakini kanuni inaturuhusu kutoa hata adhabu nyingine zaidi ya hizo. Tutakuwa tayari kufanya hivyo wakitulazimisha tuelekee huko. Kwa kuwa sasa jambo hili limeshatokea, Mheshimiwa Gwajima hayupo, Mheshimiwa Jerry Silaa hayupo, nafikiri bado yupo. Sasa kwa heshima na taadhima na kuomba utoke nje, tutaonana katika mkutano wa Januari 2022. Asante sana. Sergeant at Arms, na kuomba uhakikishe mheshimiwa anatoka kwa salama. Na Sergeant, manake ni kwamba mnatoka naye mpaka nje kabisa ya viunga vya bunge, na katika kipindi hiki ambacho wanakuwa wamesimamishwa na bunge hawaruhusiwi kabisa kukanyaga maeneo ya bunge isipokuwa kwa ridhaa ya spika, na watapata nusu mshahara na nusu ya mambo mengine ambayo watakuwa wanastahili kuyapata. Hizo ndo kanuni zetu zinavyosema. Waheshimiwa wabunge, mimi nimalizie kwa kusema si nia yetu kuona kwamba tunafika mahali hapa kwa mbunge yeyote yule. Ushauri wangu ni kwamba unapoona umeteleza na hata wenzako wanakuambia bwana, hii njia si sawa, jitahidi urudi katika mstari. Hiyo itakufanya uwe na siasa za muda mrefu. Kwa wabunge vijana, mna safari ndefu ya kwenda. Usianze kwa mguu wa kushoto. Ukianza kwa mguu wa kushoto, safari hiyo hutafika. Lazima uende vizuri, utafika mbali. Basi kwa kuwa shughuli za leo zimekamilika kama zilivyopangwa, sasa naomba nichukue nafasi hii kuahirisha shughuli za bunge hadi kesho saa 8 kamili mchana.